صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. توسلنا ببسم الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا.
وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. وما تشاءون إلا أن يشاء الله، إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما. صدق الله العلي العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين أبي القاسم Muhammad
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين وصحابته المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla sijaanza kuzungumza leo, ningependa niwaombe msamaha ikiwa patatokea hitilafu yoyote katika kuzungumza kwangu, kwa sababu leo sisikii vizuri. Nimekuja nimepanda hapa juu ya mimbar na kidogo nina mafua, na mafua kwangu mimi ndio maradhi makubwa kuliko maradhi mengine yoyote. Kwa hivyo ikiwa kukitokea hitilafu katika sauti au pengine mimi kukohoa kohoa kidogo, mtanisamehe. Majlisi yetu ya leo ni maendeleo ya yale tuliyoyagusia juzi katika maulidi yetu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Tulizungumza katika maulidi yetu hapa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam amehimiza sana Waislamu kuungana kuwa kitu kimoja.
Tukasoma ile aya ya Qur'ani, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Tukasema kwamba aya hii yahimiza Waislamu washikane, wasitengane, wasifarikiane, wawe kitu kimoja. Na mara nyingi tukizungumza katika khutba zetu sisi tuitwao mashekhe, tukitaka kuzungumzia habari ya umoja wa Waislamu kuisoma aya hii, tukahimizana kwamba hii ndio amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukatoa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam zinazohimiza umoja. Lakini tukasema kwamba pamoja na kuzisoma soma sana aya kama hizi, Waislamu tujiona hivi tulivyo, hatuna umoja. Umoja wetu wa kujidanganya danganya, lakini ule umoja haswa tutakikanao Kiislamu hatuna. Hatuishi kugombana sisi wenyewe kwa wenyewe, kuhasimiana, kushambuliana, na bado tuendelea tukiisoma aya hii tukikumbushana. Nikasema kwamba mahali ambapo tukosea sisi katika kuitaja taja sana aya hii ni kwamba hatukumtalii vizuri Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, tukaona alifanya fanyaje yeye watu ambao zamani walikuwa wakitukanana, wakikatana, wakipigana wao kwa wao, akaweza kuwaunganisha. Alifanya nini na sisi tumekosa kufanya nini? Yeye akaweza kuunganisha, sisi tukawa pamoja na kuwa twayataja maneno yale yale aliyokuwa akiyataja yeye, bado hatujaweza kuunganisha Waislamu. Nikasema kwamba tukitaamal sana tutaona kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
hakutosheka na kusema wa'tasimu bihablillahi jami'an tu. Bwana Mtume alikuwa na mikakati, alikuwa na mikakati yake aliyoyachukulia hatua, ndio Waislamu wakaweza kuungana, ambao sisi tumeiacha mikakati ile. Sisi tumeiwata, huambiana tu tuunganeni, tushikamaneni, lakini zile hatua Bwana Mtume alizochukua ili kutuunganisha sisi tumezisahau au tumezipuuza. Na ukiangalia katika mikakati yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amechukua maneno mafupi mafupi, ukiyatizama utayaona kama hayana uzito, lakini katika hadithi zake utakuta ametuhimiza mambo kwa maneno mafupi mafupi, na watu wakayatia maanani, wakaweza kuungana. Sisi hatuyatii maanani hata kama twayasema yale aliyoyasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuyatii maanani, ndio tukawa twashindwa sisi kuunganisha Waislamu. Tulisema kwamba Bwana Mtume kwanza alianza kuishughulikia shakhsia, personality ya Muislamu, kila mmoja wetu sisi, akaujenga Uislamu ndani ya kila mmoja wetu sisi kwa kutuwekea mambo ambayo ikiwa leo sisi twasema ni wastaarabu, waliokuweko wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Walikuwa hawana ustaarabu kama tunaodai tunao sisi. Walikuwa kwa lugha ya leo, walikuwa ni watu ni washenzi, ni watu waliokuwamo katika jahiliya. Jahiliya ni kile kiza cha kukosa utu, watu ambao mathalan baada ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweza mtu kutoka akenda msikitini akashikwa na haja akakojoa pale msikitini, na Mtume yuko amuona. Na hata je mtu hivi muone ile daraja ya watu. Huyu ni Muislamu ashasilimu, amekuja msikitini amekojoa. Sasa ni mtu wa aina gani alikuwa huyo? Na huyo ndiye Mtume aliyekuja akamjenga Uislamu wake, akashikamana vizuri na Waislamu wenziwe, na Waislamu wakaweza kufaulu. Sasa Mtume alimtengeza tengeza vipi yule mtu aliyefika daraja kama hiyo? Ni watu ambao walikuwa katika jumla ya uchafu waliokuwa wanao ni majumba yao wameweka bendera ya kujulisha kuwa ni danguro lile, na apatikana mwanamke wa aina gani. Haya ambayo leo twayaona nje ya ustaarabu, ukiyasoma magazetini, gazeti ya Ulaya, simu, nambari za simu uwezazo kupigia na ukampata mtu. Twayaona mpaka magazeti yetu haya yatangaza namba hii, kuna mwanamke wa kabila gani, umri gani, ukimtaka utampata. Sasa kama tutasema wale walikuwa ni katika jahilia, na sisi je leo tukiwa tunao mambo kama haya yetu si jahilia? Kwa hivyo tumekuwa sisi tuko ile hali waliokuweko wenzetu kabla ya kusilimu, na waliposilimu pia wakawa kidogo kidogo mambo yamebakia bakia wanayo, wakawa watu waweza kuja nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam wakamwambia, Muhammad, toka. Nawaambia kwa Kiswahili, kwa Kiarabu chake maana maneno ni haya. Mtu aweza kwenda nyumbani kwa Mtume akamwita, Muhammad, toka, nakutaka. Sasa fikiri watu hawa walikuwa wako daraja gani? Watu walikuwa wakiweza kukaa mbele ya Mtume wakazungumza kwa kelele, kwa sauti, mpaka aya za Qur'ani zikashuka kuambia watu wasiinue sauti zao mbele ya Mtume. Watu wakaambiwa, Mtume mwenyewe akawafukuza, akaambia tokani hapa polepole, mimi mtu sitaki aweke kelele mbele zangu. Sasa hii ni hali ya watu waliokuwa. Watu hawa ndio waliojengwa na Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Leo tukawa twawataja kwa sifa, kwa kazi kubwa walioifanyia Uislamu. Sasa Mtume aliwafanya vipi? Ikiwa na sisi tuko kwa hali kama hiyo, vipi tusiweze kutengenea tukawa kama wao? Ni kwa sababu sisi hatukuyatia maanani ile mikakati ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Sasa jambo la kwanza, Mtume alipowaona watu wako hali ile, alishughulika kuwajenga wawe watu, wawe na ule Uislamu sawa sawa. Na utaona mathalan katika Qur'ani kama tulivyosema, sehemu kubwa ya wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam ilitumika kuwajenga Waislamu Uislamu wao. Utaona kwamba katika utume wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam tunaweza kugawanya sehemu mbili kubwa.
Sehemu moja ni ile inayoitwa kipindi cha Maka na sehemu ya pili ni kipindi cha Madina. Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika vipindi viwili hivi alikuwa na miaka 23. 13 ya kwanza Mtume alikuwa amjenga Muislamu Uislamu wake. Ukiziangalia aya za Maka utaona za mjenga Muislamu yeye mwenyewe, nafsi yake iweze kupokea yale makubwa ya Uislamu, yale ambayo sisi leo twayaona ni makubwa na twashughulika nayo zaidi, Mtume hakuyashughulikia kwanza. Leo sisi twashughulika zaidi ya kuonyesha namna ya kuswali sawasawa, na vita vikubwa tumevifanya sisi msikitini. Lau wewe hukuswali vile aonavyo yule aliyeko pale msikitini ndivyo afaa kuswali, wewe utakosolewa vizuri. Nasikia mahali kama Kampala kuna msikiti, ukiwa umekwenda wewe na kanzu yako ni ndefu au suruali yako ni ndefu, imamu aweza kuja na makasi akaikata, kwamba wewe hii sio swala, nguo Muislamu havai hivi. Sasa kama sawa, madamu Mtume amehimiza hivyo, kama amehimiza, lakini ule mkazo mkubwa uliotiwa katika lile ambalo Mtume alilishughulikia miaka 14 kuendelea, hakulishughulikia katika mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 13. Sisi lile tumeliweka huku ndio twalishughulikia katika miaka ya kwanza. Yale aliyoyashughulikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwaambia watu wajenge zile nafsi zao, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia kwamba kama hatutajijenga upande huo, basi Mwenyezi Mungu hatatutengenezea mambo yetu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Watu wasitengeze nyoyo zao, ule Uislamu uweko. Sasa ukishaujenga ule, ukishaijenga ile nafsi, ndio utakuwa tayari kuyapokea ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya ambayo aliyachukulia hatua kidogo kidogo. Baada ya kuwa wewe ushajenga, utakuja Mtume mathalan asema maneno mawili tu madogo, tahadu tahabu, maneno madogo sana mawili, paneni zawadi mupendane. Lakini huwezi wewe kushika hilo kama bado hujajijenga ule Uislamu wako. Utakiona kile kidogo ulichonacho kina thamani kubwa, utaona choyo kukitoa. Kwa hivyo kwanza ujijenge wewe, kisha uweze kuyapokea yale ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, hatua ya kwanza aliyochukua ni kuwaelimisha Waislamu, kuwafunza, kuwasomesha, wakauelewa Uislamu, wakayaelewa yale wayafanyayo. Na katika mafunzo yenyewe akalenga zaidi kuitakasa nafsi, kuitengeza nafsi, kwa lugha nyingine kuwa na akhlaq, kuwa na tabia njema. Alishughulika kuzijenga tabia njema za Waislamu, akawaelimisha. Ndio hatua ya kwanza. Lakini leo sisi tukipigiana kelele tuwe wamoja, elimu hatuna, akhlaki hatuna, tutapatapo umoja wenyewe? Sisi Wapatikana watoto mpaka siku ya mtu aozwa, aoa au aolewa, zile sura za swala hazijui, hawezi kuisoma Alhamdu, hawezi kuisoma Qul huwallahu ahad. Sasa yule utamwambia maneno gani ya Mwenyezi Mungu ya umoja wa Waislamu yamwingie? Kwa sababu tumekosea sisi zile hatua za kwanza alizochukua Bwana Mtume, si hatukuchukua. Leo Waislamu wengi ni wageni wa dini yao, ampenda tu Mtume aupenda tu Uislamu, lakini Uislamu wenyewe haujui, na kupiga goti kuusoma hapigi goti kuusoma. Na wakitokea waliosoma hawaanzi nao huku mwanzo, moja kwa moja watakawaambia yale mambo ya juu ambayo hawajaweza hata kuyapokea. Kwa hivyo tumekuwa na Uislamu wa hamasa, Uislamu wa kabila. Miaka ya 50 tulikuwa na shekhe mmoja hapa ambaye wakati ule akiitwa Mwana Mapinduzi, vijana wengi wakimpenda, akiitwa Sheikh Muhammad Abdullah Ghazali, maarufu Mwalimu Ghazali. Huyu alikuwa ni shekhe ambaye ndiye alianzisha madrasa ya Madrasa Ghazali Islamia hapa Mombasa, wakisoma wanaume wakisoma na wanawake. Ndio madrasa ambayo ilikuwa ikisomeshwa watu mambo haya ya dini na ikisomeshwa na Kiingereza na hisabu, arithmetic siku hizo. Wazungu walipotaka kujenga skuli walishindwa, hawakuweza kuijenga mpaka walifanya njama ya kuivunda hii Madrasa Ghazali Islamia, ndio wakapata wanafunzi wa kuingia skuli. Yeye alikuwa na darasa mbili, alikuwa na darasa moja huku Old Town na darasa moja msikiti wa Shibu. Ukija darasa hii ya Old Town, msikiti wa Bashekhe huu, utakuta watu wankaa darasani namna hii wamsikiza, aliyelala anjinyosha, manake anjinyosha, aliyelala juu ya marfa amelala, bali watu wankaa watakavyo, na watamuuliza suala za matata matata, na yeye atawajibu kimatata matata. Lakini darasa ya Shibu kulikuwa hakuna maskhara, huwezi kumletea ule upuzi unaoleta huku ukauleta kule, huwa mkali ukastaajabu, huyu ndiye huyu wa huku. Sasa mimi nikifuatana naye mara nyingi nikimuuliza, maalim, vipi? Maanake wakati mwingine hujibu maswali huku ukagutuka wewe. Mathalan, watu watamuuliza maalim, tembo ni halali? Ataambia ni halali, kunweni huku. Kule huwezi kumuuliza suala hiyo, atakuwa mkali, utastaajabu atakavyokushambulia, ambavyo huku anaulizwa tembo ni halali, asema ni halali, kunweni. Wakitokea watu wawili watatu waona ni ajabu kusema ni halali, ataambia na nitakupa na barua, ukifa uzikwe nayo, Munkar na Nakiri akija mwambie mimi ninakwambia ni halali. Sasa mimi nafuatana naye sana, nikaa na mghasi maalim, itakuwaje wewe wapoteza watu, wawaambia watu?
Alikuwa wa hikma. Baada ya kumkera sana, akanambia hawa watu wa huku dini kabila yao, watu wa huku Waislamu dini yao, hawa wote waniulizao tembo ni halali au ni haramu, si kwamba hawajui, wajua vizuri sana kama tembo ni haramu, lakini watakaniteza shere mimi, si kwamba watu hawajui kama ni haramu. Kwa hivyo na mimi nawateza shere, nawaambia ni halali. Na wewe anaambia mimi, umeelekezaje waungwana wote walioko Old Town wage matembo wauza manispaa, mimi waharamishie na wao wajua ni haramu? Manake wale watu wa kimji walikuwa mashamba wakigema tembo wakiuza kantini ya manispaa, wajua kama ni haramu. Sasa wataka mimi mwahalalishie, waniteza shere. Hawana Uislamu hawa, anambia hawa Uislamu kabila yao, akiswali Muislamu, akizini Muislamu, akifunga Muislamu, akiiba Muislamu, havuliwi Uislamu wake anao. Lakini hawa huku hawataki matezo, manake wataka Uislamu. Ndio nikawa mimi huku sikubali kutezewa. Huku wengine shere lao, wewe huoni darasani wengine walala, wengine wanyosha maguu, wengine hakuna ihtiramu yote. Sasa Maalim alikuwa aelewa kwamba sisi tunataka kujenga Uislamu, hawa watu lazima wafundishwe Uislamu sawasawa ndani ya nyoyo zao. Hawa tayari washasilimu, hawautaki Uislamu. Sasa tukiwa tunataka kuleta dawa sawasawa, tuifanye sawasawa. Akafungua, ukaja mkutano wa wanazuoni wa East Africa wote, kisha wakasafiri wakatembezwa miji mbalimbali. Alipofika, aliporudi kutoka bara kuzunguka kule, akija asema Kenya yataka Uislamu, lakini sisi tumelala, hatujaupeleka Uislamu. Kwa hivyo akanunua ardhi yeye hapa Mtwapa ekari 100, akaanza kujenga college yake asomeshe. Asema Uislamu hawezi kwenda mbele Kenya mpaka tukue Wakenya wa makabila mbalimbali tuwasomeshe Uislamu, kisha warudi kwao wakautangaze Uislamu kwa lugha yao. Mkikuyu ende akatangaze kwa Ukikuyu, Mjaluo ende akatangaze kwa Kijaluo, lakini tuwasomesha namna hii tutaueneza Uislamu Kenya. Akafungua koleji yake, wakaja wanafunzi wa kwanza 20. Walipokuja akawa ameweka pale wasomeshe. Mimi ndiye nilikuwa sekretari wake. Siku hiyo akaja akapata habari Mombasa kulikuwa na mambo, kulikuwa na kamari yaitwa Tombola, ilikuwa ishika nguvu sana, watu lazima waende kwenye tombola. Wale wanafunzi wakatoka wakaenda tombola. Akapata habari kwa kuwa wale wanafunzi wamekwenda tombola. Asubuhi akawafukuza wote 20, akawarudisha makwao. Ikawa ni fujo kubwa. Tu kulikuwa na mbunge hapa akiitwa Francis Khamisi. Sasa kwa kuwa bado ule Uislamu haujatuingia vizuri, ndugu zetu wa bara Waislamu waliporudishiwa wanafunzi wao, wakaona huyu Ghazali ni Mwarabu na kiboko cha Waarabu Mombasa ni Francis Khamisi.
Kwa hivyo wakamletea habari kwamba huyu bwana ametufukuzia watoto wetu, yani wakatia zile chuki zao. Francis Khamisi akamwita Maalim Ghazali, ofisi yake ilikuwa hapa Blue Room. Akanichukua mimi tukaenda pamoja. Tukifika pale akatudhalilisha sana. Francis Khamisi akatudhalilisha sana, kutuweka hatuulizi. Mimi zikanipanda kwa kuwa ni kijana, nikamwambia Maalim, sisi tukaa hapa mpaka lini tukiziwa twenzetu? Maalim akaniambia la, ngoja tumsikize, si ametuita. Basi hata tukiingia ndani viti viko shekhe, hata kutukaribisha hakutukaribisha, kaeni, akatuata tusimama. Mimi nitaka kukaa, Maalim akanitizama kama kunikanya, usikae, simama hivi hivi. Tukasimama mpaka mwenyewe alipomaliza kazi zake, akasema ketini. Tukakaa kitini. Sasa Francis akaanza tena kumshambulia Maalim, kumshambulia lugha zile chafu za ile kabla ya uhuru, lugha za Uarabu na Uafrika, tukana, akamtukana, akamtukana. Sasa mimi kwa kumjua Maalim alivyo, amekaa namna hii, amtizama. Alipomaliza Francis akamwambia umekwisha? Akamwambia nimekwisha. Akamwambia mimi siku zote nasikia kwa wewe ni mpumbavu, lakini sikujua kama ni mpumbavu kadri hii. Akanishika mkono akamwambia tutoke. Tukatoka, akapiga mlango tukatoka. Akaniambia kama analo la kufanya mwate afanye. Sasa nawaeleza visa hivi kuonesha manake Uislamu na usiokuwa Uislamu. Makubwa ya Uislamu tunavyoyapuuza, tunavyoshughulikia yasiyokuwa makubwa. Kwa namna hii tumeukosa ule Uislamu, ile shakhsia ya Kiislamu tumeikosa, na kwa kuikosa shakhsia ya Kiislamu haujengeki katika nyoyo ambazo hazina shakhsia ya Kiislamu. Kwa hivyo kwa kuanzia kuijenga hii shakhsia, na waliokuja kutaka kutuharibia wazungu wajua kwa kuwa lazima watuharibu hapa, kwa hivyo lazima watutoe kwenye Uislamu, na kututoa katika Uislamu kutotupa nafasi ya kuyapata yale mafunzo aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bila ya kurudi kwenye Uislamu, tukaanza kuuelewa Uislamu, tukaelewa na shakhsia ya Muislamu. Shakhsia ya Muislamu ni vitu vidogo vidogo hivi ambavyo tutavieleza, ambavyo tukivishika leo tumeviata, tumeshika uzungu. Sisi leo tumekuwa ni wazungu zaidi kuliko kuwa si wazungu. Vile vitu tunavyovithamini, tunavyoviona ni muhimu, ni vitu vya kizungu, kwa sababu sisi tulikuwa tukianza wadogo twenda chuoni, twenda someshwa hivi hivi kikasuku, lakini watoto wadogo kama hawa wakianza pale waanza kupata zile shakhsia, wamsikia Mtume, wasikia mafunzo ya Mtume, ingawa wakati ule wao wenyewe hawawezi kuyafanyia kazi yale mambo, hawawezi kuya implement, lakini ni vijana wasikia Mtume anasema, Mtume anasema, Mtume anasema, Mtume anasema. Madarasani, misikitini, mashekhe mambo waliokuwa wakiyasomesha ni haya haya mambo madogo madogo ya kujenga ulfa. Mtume anatuambia nini katika kusaidiana? Mtume anatuambia nini katika kuelimishana? Mtume anatuambia nini? Sasa vitu hivi hatuna nafasi navyo tena, tuliletewa badala yake. Badala yake nursery school. Mtoto akishafika miaka 3 moja kwa moja nasari, hana nafasi ya chuoni tena, hana nafasi ya kusikia Qur'ani tena, na Na mengine kama hayo. Lakini ukimwambia wewe piga shahada, mtoto hajui kupiga shahada. Sasa maadamu tumeyawata haya, tukija tukijenga Uislamu baada ya mtoto ashaingia primary school ajengewa juu mtini huku mvungu, kama akapata hiyo. Na sisi na mipango yetu ya taalimu imebadilishwa. Leo ndani ya mji mmoja masomo wasomayo madrasa mbalimbali ni tofauti. Leo lao waileta hapa, tuwaona sisi zikija madrasa mbili tatu wakisoma kasida, madrasa hii ikisoma kasida, madrasa hii haiwezi kusaidia kuitikia kwa sababu hawaijui kasida hii. Mahadhi yule mahadhi wa Umm Kulthum, yule mahadhi wa Muhammad Abdul Wahhab, yule mahadhi ya nani, yule mahadhi ya nani. Ile kwamba kasida ya dini mahadhi yake ni tofauti na mahadhi ya tarabu. Leo mahadhi ya tarabu ndiyo yasomewayo kasida ya dini. Sasa kwa mtu aliyezoea kuisikia nyimbo ya tarabu kwa mahadhi yale, ikisoma kasida ya dini kwa mahadhi ya tarabu, hapati tena uzito wa mafunzo yaliyomo katika kasida ile, kwa sababu yuko kwenye tarabu yeye. Hata katika kuyumba kwake kuna kuyumba Kiislamu, kuna na kuyumba visivyokuwa Kiislamu. Vile tunavyoyumba pia si mayumbu tena ya Kiislamu, ya kitarabu. Sasa hivi ni vitu psychological, vina athari yake katika bongo la mtu ambao sisi hatuyatii uzito wake. Sasa nyuma Waislamu walikuwa si hivyo, ilikuwa wewe soma hapa Mombasa, utoke wende Unguja, ukifika Unguja sema tu Mombasa umefika wapi, kule utakuta wenzio waliofika pale ulipofika wewe. Nenda Lamu alkadhalika, nenda Afrika Mashariki yoyote, sehemu yoyote, ukifika wewe sema mahali fani fulani umefika wapi, utakuta wenzio utakaoungana nao pale, yani common syllabus. Hii mambo leo ya kuambiwa kwa kuna common syllabus ni ya kizungu, kwetu yalianza zamani. Kasida watu ulikuwa ukienda maulidini mji wowote, kasida itakaosoma na mahali itakaosomewa wewe utaweza kushiriki, kwa sababu yale uliyoyasoma huku Mombasa ndiyo yasomwa kule, na nyimbo zaimbwa vile. Kwa hivyo watu wakifika maulidini, ule wangu wa maulidi mzima wasikia wavuma, kwa sababu hakuna mtu ajionaye ni mgeni. Vile muimbavyo Mombasa ndivyo waimbavyo Kakamega, ndivyo waimbavyo Tabora, ndivyo waimbavyo Dar es Salaam, ndivyo waimbavyo Unguja. Sasa haya ni mambo yalikuwa yamejengwa na Muislamu akifika mahali kama pale, hata akikaribishwa, akipawa mlango hawezi kabisa kusitasita, kwa sababu ataweza kusoma kama vile mahali yasomavyo. Sasa lakini utawaona wenzetu wa Kikristo, nenda we Sky Jumapili hii, nenda kanisa fulani kasikize, hasa Makatolika, kisha nenda kanisa jingine, utaona yale ya kanisa hili ndiyo yaliyoko kanisa lile. Sisi ukitoka chuo hiki kwenda chuo hiki tofauti. Sasa haya ndiyo mambo ambayo lazima yapawe umuhimu sana, yarudishwe, yatengezwe, kwa sababu ule mtizamo wetu utakuwa ni wa aina moja. Sasa juzi tukaeleza kwamba katika hatua alizochukua Bwana Mtume baada ya kutupa hizi elimu, jambo la kwanza alianza nyumba.
Kila nyumba ya Muislamu, kila nyumba ya Muislamu, hatua ya kwanza ya kujenga umoja wa Waislamu ni heshima kwa wazazi wawili, birrul walidaini, kwa kuwa watoto wafunzwe kuwaheshimu wazazi wawili, baba na mama, kwa sababu ukizungumza umoja wazungumza Waislamu wote, lakini chanzo hata ukiangalia vyama hivi vya siasa na vyama vingine wazita cells, waanza kwenye cells. Ukishajenga kwenye cells ndio wapanda waenda juu. Sasa Uislamu katika organization yake wameanza nyumbani, na mahali pa kwanza ni kwa mzazi na watoto. Watoto wamehimizwa wawaheshimu wazazi wao, na wazazi nao wameambiwa kazi yao kwa watoto wao. Sasa katika moja linalotufanya sisi kushindwa kuleta umoja baina ya Waislamu ni kwamba hapa mwanzo sisi pametutoka. Ikiwa mtoto hakuheshimu wewe, atamheshimu mimi? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam utaona amewaambia masahaba, msitukane baba zenu. Mtume awaambia masahaba, msitukane baba zenu. Masahaba baada washapikwa wamepikika kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamwambia ya Rasulullah, itawezekana sisi kutukana baba zetu? Mtume akawaambia, kuwatukana baba zenu ni kuwatukana baba za wenzenu. Ukimtukana baba wa mwenzako, na yeye atamtukana babako. Kwa hivyo wewe muheshimu babako na umtizame vizuri, na umtizame na baba wa mwenzako umheshimu vile vile, kwa sababu kama hukumwekea heshima baba wa mwenzako, na yeye hatamwekea heshima babako. Kwa hivyo yule babako ni babako na baba wa mwenzako ni babako. Sasa sisi kwa bahati mbaya leo hata kwenye nyumba mwanayo pengine atakuwa ajua kukuheshimu wewe tu, akimwona mtu mzima mwingine hapo kwake yeye si mtu mzima, baba ni yule babako tu, baba wa mwenzake si babake. Sasa na yule mwenzake naye baba yake ni yule wake tu, wewe si babake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza ameleta uhusiano mwema baina ya baba na wazazi, na amepawa umuhimu zaidi mama. Aulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani mwenye haki zaidi juu yangu? Mtume amwambia mamako. Kisha nani baada ya mamangu? Amwambia mamako. Kisha nani baada ya mama, baada hapo? Amwambia mamako. Kisha nani? Amwambia babako. Kwa hivyo mara tatu mama, mara moja baba. Na mama ana jukumu kubwa, amechukua uzito mkubwa. Lakini leo ukiangalia tulivyo ndani ya majumba, mtoto amcha zaidi baba kuliko kumcha mama. Mama itakuwa ngojea babako aje mwambie. Kama mtoto amepata malezi ya Kiislamu, yangemuenzi mama akamweka mahali pake sawa sawa. Bali leo utaona katika masuhulia ya kumtizama mtoto, mama ndiye ashughulikaye zaidi. Tuwaona hivi leo mpaka wana shughuli yoyote wakialikwa wazazi, wengi wanaokwenda nani? Ni mama, baba hana nafasi. Mamama ndio Uislamu namna hiyo umoja, mpaka tushughulike hapa. Kwa hivyo ikiwa sisi tunataka kuleta umoja wa Uislamu, sisi tulioko hapa kila mmoja kama anshasahau au ampuuza, turudi tupatilie umuhimu hapa pa kutizama watoto wetu na watoto wetu kututii sisi. Bila ya hivyo umoja haujengeki kabisa, kwa sababu waujengea wapi? Na huku kwenye shina kuna kuchafuka. Kwa hivyo lazima turudi tutengenezeni majumbani mwetu. Leo twaona sisi namna ambavyo hata kula na watoto wetu hatuna nafasi ya kula na watoto wetu hatuna. Leo ukienda kwenye karamu, waangalie watu ambavyo hawajui kula makaramuni, utawaona watu ni wale mababa ambao watakaowafunze watoto wao, wao hawajui kula, na ni wengi wetu sisi. Utakirihika maana ukienda karamuni kumwangalia mtu anavyokula. Sasa haya ndiyo mambo yanayoanza katika kujenga Uislamu. Wakati mmoja nilikwenda katika safari zangu hizi katika nchi moja ya Ulaya, nilialikwa kuzungumza katika mwezi wa Muharram. Sasa kule nilikokwenda Muharram kulikuwa kuna kwa makabila, kuna Muharram ya Kiarabu, wa Iraki peke yao, wa Libnani peke yao, Wahindi peke yao, Wahindi wa kutoka Afrika Mashariki peke yao, Wahindi wa kutoka India peke yao, maana kumahema Mashia wote. Sasa mimi nikenda, nilialikwa kwa mimi sijui lugha nyingine, na walionialika wajua Kiingereza, ikawa nizungumze Kiingereza. Basi alhamdulillah, walivyosema wao wenyewe wale walionialika wakanambia, twastaajabu umekuja wewe, watoto wetu tumewaona wamekuja kusikiza majlis. Sasa tutaka kwa hisani yako uzungumze nao, kwa sababu watoto wetu wametutoka sisi, hawaji kwenye majlis na nini. Sisi twashangaa kwamba umekuja wewe, wamekuja namna hii. Sasa tutaka uzungumze nao, watuwekee heshima vizuri, wamefuata uzungu mwingi na jeuri za kizungu na nini. Basi mimi nikageuza wakati mmoja tukawa tuzungumze masala haya. Nilipozungumza nikazungumza nao kwamba si vizuri nyinyi wazazi wenu mmewatupa na nini. Akainuka kijana mmoja akanambia, nasikizeni sana maneno yake huyo alionambia. Anambia, Shekhe, wazazi wetu wamekwambia hivyo tu, hawakukwambia wao walivyotutupa sisi tulipokuwa twawahitajia sana. Sisi twataka wazazi wetu wakati ambapo sisi ni wadogo twawahitajia mno, wao walikuwa hawana nafasi ya kukaa na sisi. Baba na mama wote waenda tafuta kazi, sisi tumewatia Wakristo ndio watutizama. Leo wao ndio wajua kama sisi tumewatupa wao, wao hawajui wametutupa sisi wakati gani. Sisi tuwafanya hivi kuwalipa wao kwa sababu wao wametutupa sisi. Sasa taban si maneno ya mtoto wa Kiislamu kusema hivyo, lakini waonesha ule utungu waliokuwa nao wa wazazi wao wakati ambapo wao shembeleto wazungu, they needed them most, wao ndio walipowatupa. Taban waanza kukimbia, wako kule wameshughulika na makazi, lakini haikuwajia kuwa haidhuru pato, lakini Mustakabali wa watoto hawa. Kama hivi sasa sisi tunavyotupa watoto wetu kwa kukimbilia kutuma, hatuna time. Baba atakaende kazini, mama aende kazini, watoto hatuna habari nao. Kama ambavyo na sisi leo Waislamu tumewatupa wazazi wetu. Nenda nyumba ya wazee, utakuta wazee wa Kiislamu wa kimji hapo wanatupa na watoto wao, wambatoa majumbani, washindwa kuwatizama, wambapeleka kule. Sasa umma ukiwa uko hali kama hiyo, utapata wapi umoja? Hatuwezi kuwa na umoja. Ikiwa tunataka kujenga umoja, tusianze kupigana huku juu, tutakutana msikitini tu, umoja wa msikitini. Tuanze kujenga umoja humu majumbani, tuanze habari ya baba na mama na mtoto. Watoto wakija nyumbani, ulimwengu umetuingia huu, hatushughuliki. Baba hana nafasi ya kuja kukaa kula na watoto, mama atapakata kisahani chake, angalia na TV kama TV, hana habari ya watoto. Vijitoto tainukia, haina sera, haina adabu. Sasa ukiangalia uhuni umeenea wote. Uhuni umeenea kwa nini? Kwa kutokuwa na Uislamu. Lakini Uislamu jina nao, piga takbiri sasa hivi utakuwa ni Allahu Akbar, na wewe utaona Waislamu wana mwamko. Hawana mwamko kwa sababu wale wale wakitoka kwenye maandamano ndio watakaovunja maduka ya watu waibe vitu, na wao wanasema Allahu Akbar, kwa sababu wamekosa yale malezi mikononi mwa wazazi wao ya Kiislamu, hawapati madarasa. Vyuo vyetu pia havina nini uzito wowote, na utaangalia kama tofauti walimu waliotusomesha sisi babu zenu na wanaowasomesha nyinyi ni tofauti. Wale walikuwa wanautia Uislamu wa akhlaq mkononi, sasa ni hivi tutajana mahafidh wa Qur'an, vijana watakuwa madamu kuna zawadi kubwa kubwa, takwenda hija, takupa gari za nini, tutajaa. Lakini waijua ile Qur'ani waisomayo, waiandama. Sasa yale mambo kama haya ndio muhimu yajengwe, na ndio mambo yaliokuwa yakitiwa mkono, yakitiliwa mkazo. Ukiangalia mathalan vitabu vya zamani vilivyokuwa vikisomeshwa katika madrasa za dini na vitabu vya leo, utaona tofauti iliyopo. Ukivisoma hivi na ukivisoma hivi, utaona hivi vilivyojaa, hivi vilivyo vitupu. Lakini sasa ndio mpango wetu wa elimu ulivyo, bila ya kwenda kule tukautengeza tena tukarudi watu wakasomeshwa vitu kama vile, itakuwa taabu. Zamani ulikuwa ukiwa wasoma wewe, ukiingia kwenye dini waanza kusoma vitabu virefu refu kidogo. Kulikuwa na kitabu chaitwa Taalimul Mutaallim fi Tariqi Taallum, ndio kitabu cha kwanza unachopaa wewe mtoto, maana kumfunza mwenye kutaka kusoma ndia za kujifunza kusoma. Sasa ukisomeshwa hicho kwanza, uoneshwe wewe mwanafunzi uweje mbele ya wanafunzi wenzako, uweje mbele ya shekhe wako. Moja katika mambo ambayo wafunzwa pale ni kwamba wewe mwanafunzi ukiwa uko mbele ya mwalimu wako uwe kama maiti mbele ya muosha. Yaani muosha anavyopeleka maiti, akimgeuza hivi, akimgeuza hivi, na wewe mwanafunzi mbele ya shekhe wako uwe namna hiyo, uwe mtii, basi vile akupeleka shekhe wako wewe. Siku moja katika mashehe wetu wa vijana wa kisasa, namsikia mmoja asema kile kitabu cha kutufundisha utumwa, ukae wewe uwe mbele ya shekhe watii tu.
Wake na mtazamo wa kile kitabu. Sasa haya ni mambo ambayo bila ya kuyajenga tukayafanya ndiyo msingi wa maendeleo yetu, hatutaweza kupata umoja kabisa. Sasa baada ya kuwa ya wazazi wawili, hatua ya pili aliyochukua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ile inayoitwa kwa Kiarabu silatur rahim, kuunga ndugu. Wewe baada ya babako na mamako, babako ana ndugu, wewe wamwita ami. Mamako ana ndugu, wewe wamwita khali au khalati, yani mjomba au mama mdogo. Sasa hawa wote, wewe, babako, mamako, ndugu za babako, ndugu za mamako, hawa wote ndio waitwa sila, waitwa rahim, ndio ndugu wa tumbo moja. Sasa hawa Uislamu wakufundisha baada ya kumaliza babako na mamako, ungana na hawa. Fahamu, usione kwamba hapa wajenga ukabila una kitu gani. Wewe unaanza na babako, umpanua boma lako, unkuja na jamaa zako, ndugu zako, na mwenzako naye anaanza na wazazi wake, ampanua boma lake na wa ndugu yake. Kisha tukiendelea tutaonesha na jirani na huko na jirani. Sasa ile sakal yapanuka zaidi, kisha ikishapanuka itafika wakati zitashikana zile circles. Pale tuko umoja wa Kiislamu wajengeka vizuri. Sasa tuje katika silatu rahim, kuunganisha ndugu wale wa tumbo lenu. Uislamu, Qur'ani imetia hiyo mkazo na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam asema, inna a'jala alkhairi thawaban silatu rahim, katika kheri inayoleta thawabu haraka haraka mno ni kuunga ndugu. Wewe baada ya babako ukamtazama na ammi yako, ukamtazama na mtoto wa ammi yako ambaye ni ndugu yako. Sasa na yeye naye akakutizama wewe, mkatizamana, ndio mtaweza kujenga sasa umoja. Qur'ani yakwambia nini? Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Mche Mwenyezi Mungu ambaye amewaumba nyinyi kutokana na nafsi moja, na kutokana na nafsi hiyo wa khalaqa minha zawjaha, akamuumba mwenziwe. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, wakaeneza kwa wao wawili, wakaeneza wanaume wengi na wanawake. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi, na mcheni Mwenyezi Mungu ambaye kwaye nyinyi mwaombana, wal arham, na jamaa zenu. Inna Allaha kana alaykum raqiba, Mwenyezi Mungu ni mlinzi juu yenu. Sasa Mtume sallallahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka pale, baada ya kumcha yeye tukumbuke na arham. Leo nani katika sisi wana tunaojuana?
Watoto wa ndugu wawili hawajuani kama ni ndugu. Mtoto wako atakuletea nduguye, akwambie baba, huyu ni rafiki yangu, schoolmate wangu, rafiki yangu skuli. Nani huyu? Ni mtoto wa ndugu yako, yeye hajui kama yeye ni ndugu yake. Sasa umoja wenyewe tutaujengea wapi? Twatupana majumbani sasa hivi. Mmoja akitengenekewa, nduguze wakiwa hawakutengenekewa, yeye hawajali. Ataradhia akamsaidie mtu wa mbali, lakini yule ndugu yake mbali awe hana ndugu yake yeye. Sisi wazazi, ndugu yangu mimi mwenyewe simthamini, mtoto wangu atamthamini vipi? Simjulii hali, hasa ikiwa hali yake ni mbaya, ameharibikiwa kidogo, na mimi hali yangu ni nzuri, na watoto wangu pia nitawafunza wamdharau na yeye yule, na atawadharau na ndugu zake hao ambao leo tuwaita cousins. Atakuwa akiwaona cousins wake aona ni jitu lile. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuhimiza kuangalia wazazi, anatuambia dhawil arham, ndugu hao ambao leo tumetupana, hatujuani, watu hawakusanyiki. Kesho pana ajabu gani akawa mtu atamuoa mtu ambaye maharimu yake hamjui? Wala sisi wazazi hatuna mpango wa kuwakusanya wakajuana. Wazee zamani walikuwa na mpango wa kuwakutanisha ndugu, lakini sasa hakuna. Kwa hivyo watu hawajuani. Sasa udugu huo, umoja wa Waislamu tutaujenga vipi ikiwa huko mashinani bado sisi hatuja kutengeneza?